Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salam.
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi huwa wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnatihi ila yaumiddin. Ashkuriwe Allah subhanahu wa ta'ala. Ziada na rehma na amani za Allah zimfikie mwalimu wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, yeye na alize na sahabaze na wote waumini kwa ujumla wataofuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya Kiyama. Nasi tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie tuwe miongoni mwa hao. Allahumma amin. Waheshimiwa watukufu wa Islam, kama kawaida tunaendelea na darasa letu mahala ambapo tumesimamia wiki iliyokwisha kwa utashi wake Allah subhanahu wa ta'ala. Na kabla ya kuingia moja kwa moja ndani ya darasa, tuko na risala ndogo, risala tu ila alhujjaj, risala kwa mahujaji ambao watajaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuitekeleza ibada tukufu ya hija. Risala hiyo watukufu wa Islam si nyingine bali tunawakumbusha wale ambao wamejaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuwa katika msafara wa hija mwaka huyu, wajitahidi kuchunga na kuzilinda adabu zifuatazo. Adabu hizo si zingine watukufu wa Islam, ni adabu za msafiri anayekusudia kwenda kuhiji katika nyumba tukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Awalan, jambo la kwanza watukufu Islam, min adabi safar, katika adabu za safari haswa kwa mahujaji, jambo la kwanza ni hili lifuatalo: yajibu ala alhaji walmu'tamiri an yaqsuda bihajjihi wa umratihi wajhi Allahi ta'ala. Kwanza ni wajibu kwa haji Na mtu anayefanya umra akusudie ibada hiyo isiwi kwa sababu ya mwingine, iwe kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa taqarruba ilaihi, na ni juu lake haji ajue kwamba ibada hiyo inampasa yeye ajikurubishe kwa Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala katika kutekeleza ibada ya hija. Wa an yahdhura min an yaqsuda hutama dunya, na ajitahidi ajitahadhari na kukusudia labda ufisadi wa dunia au almufakhara. Kisha tunamkumbusha haji ajitahidi na kusafisha nia yake, asifanyi hija kwa sababu ya kujifakharisha kwa watu. Baada ya hayo, watukufu Islam, wa hiyazat al-alqabi au ar-riyai au as-sum'a, na jitahidi haji ibada hiyo ajikinge mbali na kutafuta kuonekana kwa watu, labda kutafuta umaarufu na vyeo au kujionesha kwa binadamu au kutaka sifa watu wamsifu. Hilo ni jambo la kwanza, watukufu Islam. Thaniyan, jambo la pili, watukufu Islam, yustahabu lilmusafir an yaktuba wasiyatahu wa ma lahu wa ma alayhi min ad-duyun. Ni jambo la kupendeza kwa haji yule mwenye kusafiri kwenda Maka, an yaktuba wasiyatahu, ajitahidi kabla ya kusafiri aache ameandika wasia ambao ni wasia wake, wa malahu wa ma alayhi min ad-duyun. Kadhalika ajitahidi aandike mali zake na pia aandike madeni ya watu wanaomdai. Wayaruddu alwadai' ila ahliha, na ni vizuri haji mwenye kusafiri ajitahidi arudishe amana kwa watu wake kabla hajasafiri kwenda Maka. Au yastadhinuhum fi baqaiha, au basi ikiwa yuko na amana ambayo si haki yake, ajitahidi aende kwa wahusika awaombe idhni ya yeye kuweza kubaki na kile ambacho iko nacho. Famathalan, anaweza yuko na amana ya TV, kuna mtu kamwazima TV, mke hajui, watoto hawajui, kisha mtu huyo anachukua safari anaenda zake Maka. Hapa anakuwa amefanza makosa. Ni vizuri rejesha amana ya watu kwa wewe haji unayetaka kusafiri, na kama patakuwa uzito, basi nenda kwa mwenye kitu, mwenye ile amana, umuombe idhni, e bana, mimi nasafiri naenda Maka, nilikuwa naomba uniruhusu niendelee kuwa na nini, kuwa na hii TV yako, si ndio jamani? Kisha baada ya hapo anatuambia mwana wa ilmu, fal ajalu biyadillahi ta'ala, elewa ewe haji, hakika ajali iko mikononi mwa Allah tabaraka wa taala. Thalithan, ujumbe wa tatu kwa mahujaji, at-taubatu min adh-dhunubi wal ma'asi wan-nadamu ala ma madha minha wal-azimatu ala adami al-audati ilaiha.
Ujumbe wa tatu kwa mahujaji, at-taubatu minadh-dhunubi wal maasi. Ewe ndugu yangu haji unayetaka kwenda kuhiji katika nyumba tukufu ya Maka, jitahidi utubu kutokana na madhambi na maasi uliyokuwa ukiyatenda kabla ya kuchukua msafara wako wa kwenda Maka. Wanadamu ala ma madha minha, kisha jitahidi ujutie yale ambayo ulikuwa ukiyatenda masiku yaliyopita, miezi iliyopita, miaka iliyopita. Walazimatu ala adami alaudati ilaiha, kisha ni juu lako ewe haji uwazimie moyoni ya kwamba kamwe hautarejea katika machafu uliyokuwa ukiyatenda kabla ya hija yako hiyo. Ndugu yangu Muislamu, lilasafi shadid, wallahi kubwa zaidi, unaweza ukamkuta mtu anaandaa safari ya hija lakini hajaazimia kufanya maasi, kuacha maasi. Unaweza ukamkuta Muislamu ameandaa msafara wa kwenda Maka kuhiji, lakini moyoni mwake hajaazimia kuacha maasi. Mfano, kuna mtu ni mfanyabiashara, lakini katika biashara yake asilimia ya mazungumzo anayozungumza na wateja 50 au 60% ni uongo. Wafanyabiashara wengi wanatumia uongo katika biashara zao. Huyu mtu anaandaa msafara wa kwenda Maka, lakini moyoni mwake hajaazimia kuwa nitapotoka Maka sintarudi kuongea na wateja uongo, nitakuwa nawaambia ukweli, nimerangua bei kadhaa na hapa nafaidika kadhaa. Watu hawazimii hivyo. Kina mama wa Kiislamu wengi katika kina mama wa Kiislamu leo kugavua imeshakuwa faradhi. Unaweza ukamkuta mwanamama wa Kiislamu hana mtaji wala hana biashara, lakini anacheza birimba karibu sita. Ana kirimba chake cha Buyenzi, yuko na kirimba chake cha Bwiza, ana kirimba cha Cibitoke. Hela anazitoa wapi? Anagavua rasio ya mme wake. Hivi virimba vyote anavicheza kwa kugavua rasio ya mme wake. Mme anaacha pesa ya rasio, yeye anakuwa anagavua hela, anaenda kucheza kirimba, na anapata bahati ya kwenda Maka, labda kalipiwa na mtoto wake. Haazimii kwamba nitapotoka Maka sirudi kugavua pesa ya rasio. Anaenda anajua mimi nikirudi nitaendelea na virimba vyangu. Ndugu yangu, elewa, utapokwenda Maka bado unayo nia ya kurejea katika maasi, kuna hatari hija yako uambukie patupu. Rabian, jambo la nne, watukufu Islam, ujumbe kwa mahujaji, an yarudda almadhalima linnasi ka an yakuna li ahadin indahu mal au ird au yatlubu minhum as-samaha au al-afwu anhu. Jambo la nne, watukufu Islam, an yarudda almadhalim, kama umemdhulumu ndugu yako Muislamu, hakikisha usipandi ndege kwenda kuhiji isipokuwa umerejesha haki uliyodhulumu. Na kumdhulumu kuko aina tofauti. Mwenzako unaweza ukamdhulumu pesa zake au kitu chake fulani, au ukamsema kwa watu, ukamtangaza, ukamchafua vibaya, kukachafua heshima yake na jina lake, kisha unataka kwenda Maka. Jitahidi, rejesha amana ya watu, ulichodhulumu kirejeshe kwa mwene nacho, uliyemvulia heshima jitahidi wende ukamuombe msamaha, ndiyo uandaye safari yako ya kuelekea Maka.
Jambo lingine watukufu Islam, an yakhtara lihajjihi au umratihi nafaqatun tayyiba min alhalali lianna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Jambo la tano watukufu Islam, an yakhtara lihajjihi au umratihi nafaqatun tayyiba, ajitahidi mwenye kutaka kwenda kuhiji Maka atafute pesa za halali, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mzuri na wala hakubali isipokuwa kizuri. Leo watu wengi utawakuta wanakwenda Maka, lakini ukitazama tiketi ameitoa katika njia ya haramu, na kama hakuitoa katika njia ya haramu, basi ndani ya tiketi yake kuna uharamu umeingia ndanimo. Anaweza kuwa tiketi yake ni milioni 12, milioni 10 ni za halali, lakini hizi mbili hizi zilipatikana katika njia ya haramu, zilipatikana katika njia ya haramu, labda kuwadanganya watu, labda mtoto wake anauza vitu vya kulevya ndo kamtumia pesa za kuongezea ende Maka, labda unamkuta mtu yuko naandaa safari ya hija katika mali ya haramu au mali isiyokuwa ya halali. Subhanallah, tunamwambia ndugu yangu, jitahidi tafuta mali iliyokuwa nzuri, lianna Allaha tayyibun, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mzuri, la yakbalu illa tayyiban, na wala hakubali isipokuwa kizuri kisafi. Sadisan, ujumbe wa saba kwa mahujaji, an yabtaida an jamii almaasi, ni vizuri kwa mtu anayetaka kwenda kuhiji ajitahidi ajiepushe na aache na ajiweke mbali na maasi ya aina yoyote ile. Fala yu'dhi ahadan bilisanihi, ajitahidi asimuuzi yoyote kwa ulimi wake, asimsemi yoyote, wala biyadihi, wala mkono wake usimbughudhi yoyote, wala yuzahimu alhujjaj, na ajitahidi asileti songamano la shari kwa mahujaji, walmu'tamirina zihaman yu'dhihim, na wala asileti songamano kwa watu wenye kufanya umra, songamano ambalo labda litaleta shari na kuwaudhi. Wala yanqulu namimata, na ni juu lake haji anayetaka kwenda kuhiji asiongei maneno ya usutwa, wala yaqa fil ghibati, wala asikai katika vikao vya utesi, wala yujadilu ashabahu wala ghayrahum illa billati hiya ahsan, na wala asiwaongei asiwazungumzii mahujaji wenzake isipokuwa kwa maneno ambayo ni mazuri. Leo unaweza ukawakuta mahujaji wamo ndani ya ibada ya hija, haji yumo ndani ya ibada ya hija, unamsikia anasema wallahi ni mtihani huyu msafara wa shekhe fulani, wanatugavuaga hela nyingi sana, pesa nyingi sana wanatula, wanakaa wanatula hela zetu. Huyu ni haji na yumo ndani ya msafara wa hija, kisha anawasema viongozi wanaopeleka mahujaji kwenda Maka. Au na wakuta watu wamekaa kando, wanaambia jamani, kichinjwa huku Mina mtatoa reali 500 kwa kichinjwa kimoja. Wameanza tabia zao sasa, wameanza tabia zao kwenye hivi vichinjwa. Unajua wanatugavuaga pesa ngapi? Kila mbuzi mmoja wako na dola 50 wanatugavuaga. Huyu yumo ndani ya hija, kisha analeta maneno ya kuleta songamano. Akimwambia mtu ambaye hana subira, tayari panakuwa kelele baina ya mahujaji na uongozi uliopeleka mahujaji hija. Ewe haji unaenda Maka, jitahidi uzungumze maneno mazuri, maneno ya upole, Wala usizungumzi maneno ya kuchonganisha watu wala kuwateta watu ndani ya ibada tukufu ya hija au kuwasengenya. Jambo lingine, watukufu Islam, wala yaqulu ala Allahi ma la ya'lam. Kwa kumalizia hicho kipengele cha sita, wala asimsemei Mwenyezi Mungu yale mambo ambayo hajui. Kuna mtu ameenda hija, sio shekhe wala sio imamu wala sio mwalimu, maamuma wa kawaida. Anapofika Maka, yeye ndo anachukua jukumu la kuwafunza watu ibada ya hija. Anakuwa anamsemea Mwenyezi Mungu mambo ambayo hakusema. Kwa nini? Kwa ule ujuaji aonekane kama yeye kila kitu anakijua. Anataka sasa ndo awafunze watu ibada ya hija, wakati kuna mashehe wanaongoza msafara, wanaelekeza watu utaratibu wa hija. Jitahidi haji usiwi katika tabia kama hizo. Sabian, jambo la saba, watukufu Islam, ala alhaji walmu'tamari, ala alhaji walmu'tamiri an yatafaqahu fi ahkami alumrati walhaji. Ni juu ya mwenye kuhiji au mwenye kufanya umra ajitahidi ajifunze, aifahamu hukumu za hija na hukumu za umra. Tusendisendi tu kama mbuzi au kama watu wasiyekuwa na lolote. Lazima tukae chini kwa mashekhe tujifunze adabu na hukumu za hija na umra. Thaminan, jambo la nane, watukufu wa Islam, katika ujumbe wa mahujaji, an yuhafidha almusafiru ala jamii alwajibati wa min a'dhamiha as-salah fi awqatiha. Ni juu lako ewe haji, jitahidi uhifadhi wajibu zote za kisheria ambazo Uislamu unakuomba, na kubwa zaidi ewe mwenye kuhiji, jitahidi uhifadhi sala kwa wakati wake. Usiwe huko katika mji mtukufu wa Maka, huko unaenda kuomba tauba, kuomba msamaha, lakini sala zako unazisali kiuvivu, unazisali namna unavyotaka. Wanasali wewe huko unalala, wanasali wewe umejendea kurangua biashara zako. Subhanallah. Jitahidi uhifadhi sala kwa wakati wake na kuhifadhi kanuni zote za mwenye kuhiji. Waheshimiwa watukufu Islam, wayukthiru min at-ta'ati, na ni vizuri haji azidishe kumtii sana Mola wake wakati wa hija, ka qiraati al-Quran wa dhikr, kama vile kusoma Qur'ani sana utapokuwa huko hija huko, na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa sana, wa duai, na kuomba dua kwa sana, wal ihsani ila nnasi, na jitahidi ewe haji huko Maka wafanyie mahujaji wenzako wema, wafanyie watu yaliyokuwa mazuri. Sio huko Maka wewe kila saa ni mwenye kubughudhi wengine, wewe kila saa ni mwenye kuleta uchonganishi. Jitahidi ufanze mambo ambayo yataleta kheri kwa binadamu wenzako, kwa mahujaji wenzako, bilqauli walfi'l, kwa maneno yaliyokuwa mazuri, kwa matendo yaliyokuwa mazuri, wa i'anati almuhtajin, na jitahidi kuwasaidia wale ambao wanahitaji. Sawa mahujaji wenzako, unao uwezo wa kuwasaidia lolote, labda walipungukiwa na jambo lolote, au wahitaji wanaopatikana katika mji wa Maka. Warifq, jitahidi ndugu yangu wafanyie wema, bilmuslimin, kwa Waislamu. Watasadduq, jitahidi ndugu yangu utoe sadaka kwa sana, ala alfuqarai, watoe usaidie mafukara ukiwasaidia uwezo wa kile ulichoruzukiwa na Allah. Wal amru bil ma'rufi wan nahyu 'anil munkar, Kisha jitahidi ndugu yangu uliyekuwa Maka, ewe haji, huo unaamrisha watu mema, vile vile unawakataza mambo yaliyokuwa mabaya. Tasia, jambo la tisa watukufu Islam. Tasian, jambo la tisa, yustahabu lilmusafir an yajtahida fi ikhtiyari rafiqi salih. Ni vizuri ewe haji, katika msafara wako wa hija, tafuta rafiki aliyokuwa mwema, mtu wako wa karibu sana. Tafuta mtu aliyekuwa mcha Mungu mwema anayemwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la kumi watukufu Islam, an yatakhalluqa almusafiru bilkhuluqi alhasan. Ni vizuri haji mwenye kusafiri ajivike tabia iliyokuwa nzuri, ajipambe kwa tabia iliyokuwa njema. Wa yukhaliqu bihi nnas, kisha ile tabia njema ndiyo awafanyie watu. Wayashmalu dhalika as-sabr wal-afwa warifqa, na tabia njema inaambatana na mtu kuwa na subira katika hija yako, kuwa na msamaha kwa watu, kuwafanyia wema watu, wallin walhulum, na uwe mvumilivu na uwe mpole kwa mahujaji wenzako. Wa adamu taajjuli fil ahkami wattawaddi' walkarami, na ni vizuri ewe haji usiwi mtu wa pupa pupa katika kutoa hukumu ya kitu ha? Ni vizuri uwe mtu mwenye kunyenyekea chini, mwenye kujishusha, mtu mpole anayejishusha chini, kisha mkarimu. Waladl, jitahidi uwe mwadilifu katika hija yako. Warahma, jitahidi mtu mwenye huruma, ndio tabia yako. Walamana, kisha kuwa muaminifu. Walwara, kuwa mcha Mungu. Wasamaha, jitahidi uwe wenye kuwasamehe ndugu zako. Walwafau, na uwe ndugu yangu Muislamu mwenye nini? Mwenye uvumilivu. Walhaya, na wewe haji ni vizuri uwe mwenye aibu, siwe mtu wa kuongea ongea na watu, kusema sema sana, wewe ndio unaonekana wewe kama wewe. Hii sio tabia ya Muislamu, hii sio tabia ya Muislamu. Wasidq, jitahidi ndugu yangu. Walwafau, jitahidi uwe na uaminifu kwa watu. Walhaya, na uwe mwenye aibu. Wasidq, na uwe mkweli. Walbir, na jitahidi uwe mwenye kufanya wema ndugu yangu kwa wenzako. Jambo la 11, yustahabu lilmusafiri an yusi ahlahu bitaqwa Allahi ta'ala wa hiya wasiyatu Allahi ta'ala lilawwalina walakhirin. Ni vizuri kwa haji ambaye anaenda kuhiji, kabla ya kusafiri, kabla ya kuondoka, ajitahidi atowe wasia kwa familia yake, awahusie ndugu zake usia uliokuwa mzuri, nao ni uchamungu. Ni vizuri wewe haji, hajati, ita familia yako, ndugu zako, wahusie utapokuwa hija, waweze kufanya mambo ya kheri, mambo ya uchamungu, wamuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili ni jambo ambalo tunaliona katika wengi wanadamu. Unaweza ukamkuta haji au hajati anataka kwenda Maka, alhamdulillah, anajitahidi kufanya mambo ya kheri, lakini ana binti wake ni balaa, yuko na binti wake mtundu kuliko kila kitu, hajamweka chini ya mnasihi, anamwacha kampa uhuru wa mia kwa mia. Yeye anakwenda Maka, lakini huku familia yake masaa 24 wako naona television. Malezi ya leo tunawalea wenetu kwa viona mbali, simu na TV, si ndio jamani?
Unamkuta mtu anaenda Maka, familia yake huku wanashinda kuona, wanashinda wako wanaangalia sinema za seri, wanashinda wako naangalia miziki. Leo TV za miziki ni nyingi, na yeye ni masul wa hawa watu, hawakatazi wala hawahusii. Basi atapokuwa amesafiri, wajitahidi wachunge heshima ya Allah, wajitahidi wamche Mwenyezi Mungu. Anajiendea zake tu kana kwamba hayamuhusu. Ndugu yangu Muislam, ewe haji unayenisikia au hajati unayenisikia, unaweza kwenda Maka kutekeleza ibada ya hija, hawa machafu wanayofaza yakawa sababu ya wewe hija yako kutokukubalika, yakawa sababu hija yako kuwa naqis, iwe na upungufu katika ujira. Ita watu wa nyumbani kwako, familia yako, wape nasaha zilizokuwa nzuri, wausie na usia mzuri ni ucha Mungu, wamwokope Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la 12 katika ujumbe kwa mahujaji, na ndio la mwisho, tuingie katika darsa letu. Yustahabu lilmusafiri an yuhafidha ala al-ad'iyati wal adhkari alwaridati ani nabiyi sallallahu alayhi wasallama, wa minha duai almusafir wa duai rukub. Ni jambo la kupendeza, yustahabu lilmusafir, ni jambo la kupendeza kwa mwenye kusafiri haji, an yuhafidha ala al-ad'iyati, ajitahidi ahifadhi dua zilizothibiti kutoka kwa Mtume, wal adhkar, na ahifadhi dhikri za kutaja haswa wakati wa hija, alwaridati ani nabii sallallahu alayhi wasallama, zilizothibiti kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa minha, na miongoni mwa dua ambazo labda anaweza akajitahidi kuzihifadhi, duaul musafir, dua ya msafiri, wa duaur rukub, na dua ya kupanda kipandwa. Jitahidi dua ya kusafiri uihifadhi, uijue, na dua wakati unapopanda ndani ya kipandwa. Watukufu wa Islam, huyu ni ujumbe kwa mahujaji kabla ya kusafiri, wajitahidi wahifadhi haya mambo. Baada ya hapo, waheshimiwa watukufu wa Islam, tunaingia moja kwa moja katika darsa letu, sehemu ambayo tumesimamia wiki iliyopita. Yaqulu almusannifu rahimahullah, anasema mtunzi wa kitabu Allah amrehemu, ukurasa wa 79, ukurasa wa 79 chini kabisa. Fa in kana maridan au shaykhan lazimahu inabatun, ikiwa mtu ni mgonjwa au ni mtu mzima, lazima atafute mtu wa niaba yake amfanyie ibada ya hija. Sawa watukufu wa Islamu. Ghairihi liyahujja anhu, amtafute mtu ambaye atakuwa badili yake amuijie. Fa mathalan, mtu ni mtu mzima au ni mgonjwa, hana uwezo wa kuhiji na yeye anataka ahiji, atafute mtu ambaye atakuwa mbadala wa kumuhijia. Lakini yule mtu ambaye utamtafuta kuhijie, labda mzee wako ni mzee sana, hana tena nguvu za kuweza ibada ya hija, au maradhi yameshamsibu, hana uwezo wa kuhiji, tafuta mtu amfanyie hija, si ndio? Lakini yule mtu atakaye kwenda kumtekelezea hija, sharti lazima kwanza na yeye awe ameshatekeleza ibada ya hija, awe ameshakajihijia hija yake. Na hapa hija tunakusudia ni ile hijjatul Islam, hapana zile hija za mtoto mdogo au mtumwa. Hija alijihijia hija yake nzuri, anajukumu mwenyewe, huyo ndo anaruhusiwa kumfanyia mtu ibada. Leo tunaona maajabu, kuna mtu yuko Uingereza, yuko na mtoto wake au yuko na mzazi wake, afwan, yuko Holande, kijana yuko Holande au yuko Uingereza, ana mtoto wake au yuko na mzazi wake Burundi, ana miaka 79, 85, nguvu zimeshakuwa dhaifu.
Anaona kutokana na umri wa mzazi wangu nikisema nimpeleke hija hana uwezo wa kuhiji, acha nitume pesa nyumbani, mdogo wangu Musa ataenda Maka kumfanyia. Huyu Musa anayechaguliwa mfamilia aende akamfanyie mzee hija, ye peke hajawahi kujihijia maishani mwake. Hii hija ya hivi haikubaliki. Sawa na hadithi ilitoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Siku moja alimsikia jamaa mmoja anasema, labbaika an Shubruma, e Mola wangu nakuitika, natekeleza hija ya Shubruma. Faqala sallallahu alayhi wasallama, Mtume akamuuliza yule jamaa, man Shubruma, Shubruma ni nani? Hilo jina la Shubruma unamfanyia hija. Faqal, jamaa yule akasema, akhun li au qaribun li, akasema Shubruma ni ndugu yangu au ni mtu wangu wa karibu. Sikia alivyosema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ahajjajta an nafsika, je, wewe umeshagawahi kujihijia? Yule jamaa akasema la, sijawahi kufanya hija mimi. Faqala sallallahu alayhi wasallama, hujja an nafsika thumma hujja an Shubruma, anza kwanza ujihijie weye, kisha utapojaliwa labda mwakani ndo muhijie nini, umuhijie huyo jamaa anaitwa Shubruma. Ndugu yangu Muislamu, hii ni dalili ya kuonesha mtu ambaye hajafanya ibada ya hija hana uwezo wa kwenda kumtekelezea nani, kumfanyia mtu ibada tukufu ya hija. Sharti ya kwanza awe ye mwenyewe amesha jihijia. Hapa tunapata faida ya kwamba mtu mzima au mzee kongwe ambaye hana uwezo wa kufanya hija anaweza akamtafuta mtu ambaye atakayemtekelezea ibada ya hija, lakini bisharti, kwa sharti huyo atakayekwenda kukufanyia hija awe na yeye alishawahi kufanya nini, kujifanyia hija. Lihadithi al-Fadl ibn Abbas, lihadithi al-Fadl ibn Abbas anna imra'ata min Khath'am qalat, na ushahidi ni hadithi ya Fadl ibn Abbas ya kwamba mwanamke mmoja kutoka Khath'ami, katika mji wa Khath'ami, qalat, alisema akamwambia Mtume wa Mwenyezi Mungu, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, inna faridata Allahi ala ibadihi fil hajji, hakika faradhi ya Mwenyezi Mungu kwa waja wake katika hija, adrakat abi shaykhan kabira, wallahi Mtume wa Mwenyezi Mungu, mimi nimemdiriki mzee wangu, baba yangu ni mzee kongwe, la yastati'u an yathbuta ala rahila, hawezi kamwe kabisa kusafiri. Afahujju anhu, afa ahujju anhu, akamuuliza Mtume wa Mwenyezi Mungu, je, naweza nikamuijia mzee wangu? Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume wa Mwenyezi Mungu akajibu akasema, naam, ndiyo, unaweza ukamuhijia mzee wako. Hii ni dalili ya kuonesha mtu anaweza akahijiwa, lakini katika kuhijiwa yule atakayekuhijia awe ameshajihijia. Wadhalika fi hijjati alwadaa, na haya yalipatikana katika hijjatul wadaa, rawahu aljamaa. Hadithi hii ilipokelewa na wengi katika wapokezi wa hadithi. Wa in kana at-tariqu ghayra amin bi an kana fihi qutta'i at-turuq au bihi maradun waba'i au ghayruhu fahuwa mimman la yastati' ilayhi sabila. Wanasema wana wa ilmu, wa in kana at-tariqu ghayra amin, ikiwa njia ya msafara haina usalama, bi an kana fihi qutta'i turuq, huenda labda kule njiani kuna majambazi wanaweza kukuvamieni msafara wenu wakakuueni wala wakakuporeni vitu, hapo njia inakuwa haina nini usalama. Au bihi maradhun wabai, au labda katika msafara kuna maradhi ya janga, kama gisi siku zilizopita palikuwa janga la korona, au ghairuhu, au mengine ambayo yanaweza akasababisha njiani pakawa matatizo, fahuwa mimman la yastati' ilayhi sabila, Huyo mtu anaingia katika la yastati', hana uwezo wa njia. Manake njiani hapajawa nini? Hapajawa usalama. Hukumu haimuhukumu hata asiendi kuhiji Maka, hapati dhambi. Tunaenda kipengele kingine ili tuanze katika kipengele cha leo. Wallahi kipengele cha leo, darasa letu ni muhimu sana watukufu Islam. Haya mafunzo ni muhimu sana, haswa darasa la leo. Wa amma malaka zad warahila faqad fassarat bihi alistitaa. Ama mtu kupata kuwa na miliki cha ziada. Tulisemaga hija sio vitu vingi kama gisi wanafikiria watu leo. Watu leo wanafikiria kwamba hija ni mpaka mtu awe na manyumba, awe na gari, yani awe bosi kabisa ndo anaenda kuhiji. Hapana. Hija ni kupata tu tiketi ya kukupeleka Maka na kukurejesha, ukapata matumizi yenye utakula uko Maka na ibada zako zote ukazitekeleza vizuri, na ukapata cha kuwaachia familia yako kipindi utapokuwa Maka, wasihangaiki labda kwa jirani. Tayari sheria inakwambia nenda ukatekeleze ibada ya hija. Leo watu wengi, vijana wengi, huyo uwezo wako nao. Vijana wengi huyo uwezo wako nao. Tamkuta kijana anamiliki nyumba, yuko na nyumba Kibenga, ana ingine Cibitoke, yuko na spade au masakside, maporte, utatu umejikalia uani, lakini ukimwambia atekeleze ibada ya hija hayupo kabisa. Huyu ataulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa atakufa akuhiji. Hija sio mpaka upate vitu vingi. Unaweza ukapata zali Sheikh, bahati ambayo kutegemea, mtu anakuja pup milioni 20, hapo ndo utaona sasa nafsi yako, nende Maka au nuze parcel Maramvya. Ya Rabbi, nende nikahiji au parcel Maramvya. Kila mmoja anajua kilichokuwa nafsini mwake. Milioni 20 zipo unazipata za surprise, mkupuo tu pup, ulikuwa utegemei Sheikh, unafika milioni 20, alhamdulillah. Utachagua kwenda Maka au utachagua kununua parcel Maramvya? Kila mtu anajua kilichokuwa. Bali insanu ala nafsihi, lakini sheria inakwambia nenda Maka. Sasa mimi nitaenda Maka alafu na niko nyumba ya kupanga. Sasa ndoni nenda ukahiji shekhi, ukahiji shekhi, ukatekeleze ibada ya hija. Tayib, tunaenda kipengele kingine. Wa amma wujudu mahrami, kipengele cha kuwa na maharimu. Wa amma wujudu mahrami lilmar'a, kwa mwanamke, falianna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam naha an tusafira almar'atu biduni dhi rahimi mahramin. Ama kipengele cha kuwa na maharimu mwanamke, falianna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallama naha an tusafira almar'atu biduni dhi rahimi mahrami. Mtume wa Mwenyezi Mungu naha an tusafira almar'a, alikataza mwanamke asisafiri biduni dhi rahimi mahramin, pasina kuwa na ndugu yake maharimu wake. Tizama gisi dini natuambia mwanamke asisafiri kwenda kufanza ibada ya hija pasina kuwa ndugu yake, biduni dhirahimi, pasina kuwa ndugu yake mahrami, maharimu wake, labda mme wake au baba yake au kaka yake, katika wale watu ambao dini inasema hawa wawezi wakamuoa, hao ndiye katika familia yake ndo anapasa wasafiri katika kutekeleza ibada ya hija. Leo tizameni ibada za hija, wanani wanasafiri na maharimu zao? Mimi ninaamini hata wenye kupeleka watu Maka, anapokuja kujiandikisha hajati, Amuulizagi sasa, wewe unakuja kujiandikisha, maharimu wako ni nani? Hawaulizi. Na hiki ni kipengele muhimu, kumsafirisha mwanamke pasina kuwa maharimu wake ni jambo katika jambo likubwa, jambo la hatari, jambo la watu kulitahadhari. Mahujaji wanasafiri, haswa kina mama hawana maharimu wao, wanatafuta maharimu zao bandia. Unaweza kumkuta mtu anakuambia mimi ndo nitajifanya kwa maharimu wangu eh. Unakuta huyu mwenyewe anamwambia atajifanya ndo maharimu wake, kidini anaweza akamuoa. Maharimu wako ni yule ambaye hawezi akakuoa wewe, huyu ndo mnaenda naye katika nini? Katika msafara. Sawa jamani. Na ushahidi wa hayo, faani Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, kutoka kwa Ibn Abbas Mwenyezi Mungu amridhia anasema nimemsikia mtume wa Mwenyezi Mungu akisema la yakhluwanna rajulun bimra'atin illa wa ma'aha dhu mahramin, si halali kwa mwanamme kukaa sehemu ya kando na mwanamke isipokuwa wakiwa na maharimu. Si halali wewe mwanamume uko na rafiki yako labda Amina au Zainabu, alafu mmekaa tu barazani, hakuna mtu, mmekaa hamna mtu, watu wote wameenda harusini. Dini inatukataza Sheikh, dini inatukataza isipokuwa pawe maharimu wa ule mwanamke. Mnajua uhatari wa hilo jambo. Mtapokaa mtaanza mazungumzo ya utani ni aje sasa za siku wazima, alafu wallahi nilikuwa gana kukumbuka siku nyingi wallahi. Awe naacha utani pale pale, mwanamke anacheka tap, anampiga kwanza kakofi, mwanamke ashtuka, wewe na Yesu toe urofa kale kakofi katazama mama yake ya kofi baadaye. Ndiyo maana dini katukataza wasikai sehemu za siri mwanamke na mwanamume isipokuwa watatu wao ni maharimu au mwanamume. Leo wallahi ni maajabu, wazee wengi wa Kiislamu, unaweza ukamkuta binti alipata mchumba ametokea Uingereza. Huyu mchumba katokea Uingereza, anakuja kuchumbia kwa mzee fulani. Mchumba tu anafika, mzee anapigwa milioni. Hii ni ya soda mzee. Mzee tayari anakuwa mpole, kisha pigwa milioni. Mama sasa ni aje? Anapigwa 500,000. Hapo tayari mchumba atakuwa anakuja anamchukua mwanamke, wanajendea zao huko, wanajirudilia siku anataka. Na siku zingine si hata ajabu, anaambia bana, nenda swende kwa mchumba wako kwanza ukamsaidia hata kufua nguo. Ndio maisha yetu ambayo tunaishi, jamii yetu, isipokuwa wazee wachache katika wazee wetu, haswa wazee wetu ambao wanafuata madarasa, juu haya wanayajua. Lakini wale wazee wasiosikia madarasa, wengi wao wallahi ndo tabia zao. Mchumba akitokea Ulaya, mchumba akitoka Uingereza, akitoka Kanada, akitoka Dubai, anakuwa na liberte totale, liberte totale shekhe. Anakuja na kipira pia, fika pale amepaki tu. Mzee ndo anamwambia, we fanya mbio kaongee kwanza na mwenzako. Aisha muda mrefu anakusubiri ndani ya gari. Mzee ndo anamlazimisha mtoto wake akaongee na mtu. Watakao kwa gari na mafime huko. Mbona nafikiri watasalimishana? Gari na mafime wamekaa pale wako ndani. Kama watafika kwenye makubwa, madogo watayafikia tu. Haya mambo hayajuzu. Anahofia akimwambia Musa, Musa mfuate dadako pale ukae mgari. Mchumba atasirika kesho, kaleka pesa ambako alikuwa anatoa hatokapata tena. Haya maisha tuyaache watukufu Islam. Baada ya hapo watukufu Islam, hadithi inaendelea. Faqama rajulun faqala ya Rasul Allah, jamaa mmoja akasimama baada ya kumsikia mtume anasema si halali mwanamke na mwanamume wakae sehemu ya kando isipokuwa watatu wao ni nani? Shaitani, lazima wawe na maharimu. Jamaa mmoja akasimama akasema, Faqama rajulun faqal ya Rasul Allah inna imraati kharajat hajatan wa inni tutibtu fi ghazwati kadha wa kadha. Akamwambia Mtume, ya Rasul Allah inna imraati kharajat hajatan, hakika mke wangu kharajat min ajli alhajj, ametoka kwa sababu ya kwenda kunini? Ya kwenda kuhiji. Wa inni tutibtu fi ghazwati kadha wa kadha, na mimi ya Rasulullah nilikuwa nimetoka na azimia kwenda kupigana ndani ya vita. Mke wangu yeye amekusudia kwenda nini? Hija, lakini mimi nakusudia kwenda kupigana ndani ya vita. Sikia majibu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume akamwambia, intaliq fahujja ma'a mraatika, rejea nenda ukahiji pamoja na mke wako. Mke alikusudia kwenda kwenye msafara wa hija, mume anakusudia kwenda kupigana jihadi. Mtume alimwambia rejea, nenda ukafanze ibada ya hija ukiwa sambamba na mke wako. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Na hii hadithi inatupa faida. Kuna kaida ya usuli nasema darul mafasid muqaddamu ala jalbi almasalih, kuzuia ufisadi dini inatanguliza kuliko watu kufikia kwenye maslahi. Kuzuia ufisadi kunatangulizwa kuliko kufikia katika maslahi. Huyu angeenda hija, angeenda jihadi, kule jihadi taban kuna maslahi anaweza akapata, labda kukamata ngawira wakadhalika na nini. Lakini huku kwa mwanamke, mke wake kwenda bila maharimu, inaweza ikatokea ufisadi baina ya mke wake na watu wengine. Kumbe tunatanguliza nini? Kuziwia ufisadi. Akaacha ibada ya nini? Ya jihadi, akaenda kufanza hija na mke wake. Na ni faida ya kwamba haijuzu mwanamke, si halali kwa mwanamke kusafiri hija kwa pasina kuwa maharimu wake. Tunaingia katika arkanul hajj, nguzo za hija tulizizungumzia, leo tutazizungumzia sasa kwa kusharehesha kile kipengele. Tulisema arkanul haji ziko nne. Al-ihram ni mtu kuweka nia, kuirimia. Alwuqufu biarafa, mtu kusimama katika mlima wa nini? Wa Arafa. Kisha atawafu ziara au tawafu al-ifada, mtu kutufu ile siku ya Laidi, ile tawafu ya siku ya Laidi ni watu wanakufaga sana, ile ni katika nguzo ya hija. Na nguzo ya ine as-sa'yu baina Safa wal Marwa, mtu kufanya kwenda Safa na Marwa. Hizo ndo nguzo za hija. Arkanul haji allati la yatimu illa biha arba'a, nguzo za hija ambazo hija haikubaliki ya mtu isipokuwa azitimize ni nguzo nne. Al-ihram, kuirimia, kutia nia. Alwuqufu bi'arafa, nguzo ya pili ni kusimama katika nini? Mlima wa Arafa au maeneo ya Arafa. Nguzo ya tatu at-tawafu al-ifada, kutufu siku ya nini? Ile siku ya Eid, tawafu al-ifada tarehe 10, ile siku tunachinja. Nguzo ya nne as-sa'yu baina Safa wal Marwa, mtu kwenda Safa na Marwa ni katika nguzo za hija. Hizi nguzo nne pakikosekana mojawapo, hija yako haikubaliki. Tunaanza nguzo ya kwanza kuisharehesha, al-ihram, mtu kuweka nia. Jamani, nifateni vizuri. Kuweka nia ya hija. Je, nia ya hija unaiwekea wapi? Unaiwekea hapa Burundi? Hapana. Unaiwekea maeneo utakayotaka wewe? Hapana. Unaiwekea wapi? Pako sehemu maalumu ambazo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama aliziweka kwa min ajili ya kuweka nia.
Sehemu ya kwanza ya kuweka nia, usitoke tu umenuia hija hapa. Hija wananuia huko na iko na sehemu zake za kunuia. Sehemu ya kwanza Dhulhulaifa, ni maeneo ya Dhulhulaifa, maeneo yanaitwa Dhulhulaifa. Miqatu ahli almadina wa man jaa an tariqihim. Hii Dhulhulaifa ni sehemu ya watu wa Madina kuwekea nia. Watu wa Madina kuna sehemu wakifika panaitwa Dhulhulaifa, ndio wanawekaga nia hiyo sehemu, na watu wote watakaopita ile njia ya Madina wakifika pale lazima waweke nia. Fasi ya pili ya kuwekea nia, Aljuhfatu, wa hiya miqatu ahli Sham wal Maghrib wa Misra wa man jaa an tariqihim. Fasi ya pili ya kuwekea nia panaitwa Aljuhfatu. Hiyo ni sehemu ya kuwekea nia watu wa Sham na Magharib, watu wa Magharibi na watu wa Masri, na yoyote yule atakayepitia. Anaweza kuwa sio mtu wa Magharibi au sio mtu wa Masri, lakini akajikuta hija alipitia kwenye zile njia za kule, lazima aende Juhfa kuweka nia. Na kilometre mwa hiyo sehemu mpaka kufika Maka panapatikana kilometre 170 na 83 kutoka Juhfa mpaka kufika Maka pana kilometre 183. Ile miqati ya kwanza ambayo ni ya Madina Dhulhulaifa mpaka kufika Maka pana kilomita 450 kutoka hiyo sehemu mpaka kuingia Maka. Sehemu ya tatu ya kuweka nia Qarnul Manazil, Qarnu al-Manazil wa hiya miqatu hii Qarnul Manazil ni miqatu ahli Najd wa man jaa an tariqihim wa yusamma al-yawm Sayl al-Kabir. Hii Qarnul Manazil ni fasi ya kuwekea nia watu wa Najd, na yoyote atakayepitia yale maeneo ya Najd lazima awekee nia hapo Qarnul Manazil. Kutoka hapo hadi kufika Maka pana kilomita 75. Miqati ya nne, sehemu ya nne ya mtu kuwekea nia ni sehemu panaitwa Yalamlam. Yalamlam miqatu ahli al-Iraq wa man jaa an tariqihim. Hii Yalamlam ni fasi penye watu wanawekeaga nia watu wa Iraq kutoka maeneo ya Iraq, na mtu yoyote atakayekwenda Maka akipitia yale maeneo lazima aende Yalamlam aweke nia yake ya nini? Ya hija. Na panapatikana kilomita 92 baina ya Yalamlam hadi kufika katika mji mtukufu wa Maka. Na miqati ya mwisho, sehemu ya kuwekea nia ya mwisho kabisa ya tano, Dhatu Irqin. Dhatu Irq ni sehemu ya tano, nayo ni miqatu ahli al-Iraq. Ile ya nne, afwan, hii ya Lamlam, law samahtum akhtatu, nimesema nimeexplikia nani ya tano. Ile ya nne ya Lamlam miqatu ahli al-Yaman, ya watu wa Yaman. Ya Lamlam afwan ni miqatu ya watu wa Yemen. Wa man jaa an tariqihim, na yoyote atakaenda kuhija akipitia njia za Yemen akifika ya Lamlam ndo anaweka nia. Miqatu ya mwisho Dhatu Irq. Dhatu Irqi miqatu ahli al-Iraq wa man jaa an tariqihim. Dhatu Irqi ni miqatu ya watu wa Iraq. Watu wa Iraq wanawekaga nia wapi? Sehemu panaitwa Dhatu Irqi, ndo wanaweka nia, na yoyote atakayekwenda Maka akipitia njia za Iraq afike hii sehemu ndo aweke nia. Jamani, hija sio kama ibada eti zingine utakuja hapa unaweka nia eti mimi naenda Maka tayari nishalipa. Nia utaiwekea huko inatokana na msafara wako. Je, utapitia Maeneo ya Yemen. Yakipita maeneo ya Yemen kuna sehemu panaitwa Yalamlam, pale ndo unaweka nini? Unaweka nia. Ukipita maeneo ya Madina kuna sehemu panaitwa Dhulhulaifa, hapo ndo penye unairimia, unaweka nia ya hija. Ukipita maeneo labda ya Iraq pana sehemu inaitwa hii ya mwisho Dhatu Irqi, maeneo ya Iraq, hapo ndo penye utawekea nia. Na hiyo Dhatu Irqi pana kilomita 94 kutoka hapo mpaka kufika katika mji mtukufu wa Maka. Nia utaiweka namna gani? Nia ya hija iko na aina tatu, kwa sababu hija unaenda kuhiji, pana hija ya aina tatu. Pana hija inaitwa atamattu. Mahujaji wanapokwenda Maka lazima wachague hija yenye watafanza, na kila hija tutakuja tuishareheshe. Pana hija inaitwa atamattu, kipengele cha kwanza cha hija. Unaweza ukaweka nia, utatekeleza ibada atamattu, hija ya tamattu, na tutakuja kukuexplique tamattu ni hija gani, hija ya starehe nzuri, mashallah. Pana kipengele cha pili, al-ifrad. Unaweka nia kama ni ifrad, utaweka nia ya ifrad, labbaik allahumma hajjatan at-tamattu, labbaik allahumma hajj al-ifrad. Ewe Mwenyezi Mungu nakuitika, natekeleza hija ambayo ni ifrad, aina ya ifrad. Na pana aina ya tatu ya hija, al-qiran, labbaik allahumma hajj al-qiran. Mwenyezi Mungu ninakuitika, natekeleza ibada ya hija ambayo ni al-qiran. Hizi ni aina tatu za hija. Sio tutafika pale katika vile vipengele tulisema ni sehemu tano za kuwekea nia. Si kwamba utafika hizo sehemu tu useme Mwenyezi Mungu naweka nia ya kuhiji. Lazima tujue ni hija ya mfumo upi kati ya hizi tatu yenye wewe unataka kutekeleza. Sawa jamani? Na kwa nini nguzo ya kwanza dini ilituambia kuweka nia? Na nia tunaweka sehemu ambazo sheria Mtume alituwekea hayo maeneo ya kuwekea nia ni sehemu tano. Na hii nia lazima iambatane ikiwa ni atamattu au al-ifrad au al-qiran. Hizi aina tatu za hija utachagua aina moja ndio utaweka nia ya hija na utafaza wewe. Na kwa nini jambo la kwanza katika nguzo za hija waliweka ania? Kwa sababu nia, watukufu wa Islam, wayanaqidu bimujarradi niya, nia haiambatani. Nia hakuna ibada ambayo itakuwa isipokuwa imeambatana na nini? Isipokuwa kwa nia. Wadaliluhu hadith, na dalili yake ni hadithun ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema innamal a'malu binniyati, ibada zote zinaendaga na nini? Na nia. Kila matendo yanaenda na nia ya mwanadamu. Ndiyo maana katika nasaha ambayo tulitoa kwa mahujaji kuna kipengele tulisema asendi mtu Maka tafakhuran kwa au almufakhara, asendi mtu Maka kwa sababu ya kujifaharisha. Kuna mtu anaenda Maka wallahi nia yake sio ibada, ili aje wamwite El Hajj. El Hajj. Babu Haruna, haya majina ya El Hajj, Sheikh wangu juzi alinitolea darasa lizuri sana wallahi. El Hajj yametoka wapi? Mtu akihiji mumwite El Hajj. Wapi Mtume alisema yule anayetoka Maka lazima mtakuwa mnamwita El Hajj? Yako wapi hayo? Hamna. Sasa leo kuna watu akitoka Maka umwite Mzee Amrani, shika adabu zako, mbona una adabu? Yani kama hujaweka El Hajj, anaona kama heshima yake haujaimpa sawa sawa. Lazima umwite El Hajj. Allahul musta'an ya Rabbi. Sasa mbona nguzo za Uislamu ni nyingi? Pana shahada, pana kusimamisha sala, Kila siku unakuja unasali, mbona waambiage wakuite El Musalli? Na wakitaka kuandika barua wao wanaandika pale kwenye invitation El Musalli Mzee Amrani. Lakini mtu kama hujaweka El Haji anaona kama heshima yake. Haya mambo hayapo. Haya mambo wa Saudi waliyatumia kule Maka. Watu ni wengi, mamilioni ya watu jamani, hawatajua jina la kila mtu. Ndio maana unasikia polisi anamuita mtu ya haji, ya haji, ya hajat, ndio majina unaita. Ni yale manani ya kusaidiza tu kuwaita watu kula, hawajui majina yenu. Sio sasa unakuja huku ndio unataka sasa na wewe bwana mkubwa ukipita watu El Hajj. Allahu Akbar. Haya mambo tuyaache, ni katika bid'a zimezoeleka sana huku mtani kwetu. Sawa watukufu Islam, ibada yote inaenda sawa na nia. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-din, hawakuamrishwa isipokuwa wamwabudu Mwenyezi Mungu kwa kumtakasia dini yake ya Kiislamu. Kila kitu ndugu yangu Muislamu kinaenda na nini? Kinaenda na nia. Tunarudi sasa katika masala ya nia. A'malul hajj, matendo ya hija wal umra. Wa yani an-niyatu fi dukhuli an-nusuk wa waqtuhu au wa waqtihi idha qadama alayhi harfu al-jarr, inakuwa wa waqtihi, na ikiwa mubtada inakuwa wa waqtuhu. Wa waqtuhu lilumrati fi ayi waqtin tiwali al-aami, tiwali al-aam. Ibada ya hija, nifateni vizuri. Wa yani an-niyatu fi dukhuli nusuki, nia unaiwekaga, nia ya hija utaiweka pale pameingia masiku ya ibada. Wa waqtuhu fi ayi waqtin tiwali al-aam, ikiwa kwamba ni nini? Ni umra. Umra utaifanya wakati wowote, unaweza ukaweka nia ya umra sawa kwa muda mrefu. Umra hata leo nikitaka naweka nia naenda kufanya ibada ya umra. Lakini hija sio hivyo. Hija iko na nini? Miezi yake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema alhajju ashhurun ma'lumat. Ashhurun, Allahu akbar. Hija iko na miezi yake maalum. Hija ina miezi yake maalum. Wa fil haji fi ashhuril haji. Na hiyo miezi ya hija, tizameni sasa miezi ambayo unaweza ukaweka nia ya hija. Shawwal, Shawwalun wa Dhulqa'da wal ashru al-awwali min Dhilhijjati. Wakati wa kuweka nia ya hija Shawwal. Unaona pale tunaanza mwezi wa Shawwal tunamaliza Ramadhani. Mtu anaweza akaweka nia ya hija pale pale akaenda, lakini akienda hija katika mwezi wa Shawwal lazima ataweka nia ya tamattu. Hichi kipengele cha kwanza tulisema ni vipengele vitatu. Lazima katika hivi vipengele ndio uweke nia yako. Tamattu ndio nakubalianaga na mtu mwenye ameenda mapema. Hija, miezi ya hija ni mwezi wa Shawwal na mwezi wa Dhulqaada na yale masiku 10 ya nini ya mwanzo wa mwezi wa Dhulhijja. Yale masiku 10 yakiisha tayari hapo ukiweka nia ya hija hauna. Sasa kuna mtu yuko na uwezo, tuko mwezi wa Muharram, acha niwekee hija nia, akajendea zake Maka, yeye anatia nia anaenda kuhiji. Hiyo sio hija. Kwa nini? Alhajju ashhurun ma'lumat. Hija iko na miezi yake maalum, sio mwezi utakurupuka tu eti unaenda Maka. Sawa? Tayib. Watabda'u arkanu alhajji walumrati 'inda alihram min almiqat. Na hii nguzo ya hija na umra inaanzaga wakati unairimia, na si sehemu yoyote, ni pale penye unafika miqat. Fasi ya kuirimia ni fasi tano: Dhulhulaifa, Qarnul Manazil, Dhatu Irqi, Yalamlam na Aljuhfatu. Hizo ndo sehemu tano za kuirimia. Sasa kuna wakati mtu anaenda na ndege, ile ndege itapita maeneo ya kuirimia, manake haitaenda pale maeneo ya kuirimia, hamna airport eti ndege itafika pale, mahujaji wekeni nia, alafu piloti aende na msafara. Ndege hiyo inapitaga juu. Au kuna wakati watu wanasafiri na meli, unakutana meli njia yenyewe inapita, yale maeneo ya kuwekea nia hayapiti yeko. Sasa huyu mtu ataweka nia aje? Ikiwa amesafiri ndani ya ndege, ni juu lake pilote akijua kama alipeleka mahujaji wale wako na busoli, wakifika yale maeneo ya miqat, kama itakuwa ni Dhulhulaifa, kama itakuwa ni Aljuhfatu, kama itakuwa ni Yalamlam, kama itakuwa Dhatul, maeneo tu yoyote katika maeneo, akifika yale maeneo pilote ni vizuri atoe sinyale kwa mahujaji ndani ya ndege, jamani, wekeni nia zenu, tumefika maeneo fulani ya watu kuwekea nia. Pale pale watu mnamuitika, mnasema ndani ya ndege, labbaik allahumma hajja. Ile haji ile utaweka lazima iambatane, kama ni almutamatti, kama itakuwa ni alqiran, hija na utahiji lazima labbaik allahumma hajja almutamatti au labbaik allahumma hajja alqiran. Unaweka nia ya ile aina ya hija ile utanini utahiji. Sawa jamani. Fa idha wasala man arada alhajj au man arada alhajja au alumrata ila almiqat birran bisayaratin wa nahwiha istahabba lahu an yaghtasila wa yatatayyaba. Utapofika sasa ile sehemu ya kuwekea nia, mfano umeenda na gari, si unajua gari itasimama, sehemu ya kuwekea nia ni hapa, na yale maeneo ya kuwekea nia pote waliweka msikiti. Hayo maeneo ya kuwekea nia haji ambapo anawekeaga nia, pako msikiti, pako madushe. Ni jambo la kupendeza uende kwanza uoge, si ndio jamani? Ukishaoga uondoe nywele zako za kwapani, uondoe nywele zako za siri. Ukishamaliza vua nguo zote, kama utajipaka mafuta kabla haujatia nia utajipaka mafuta, lakini vizuri usijipaki mafuta yale ya harufu kali yakasababisha mpaka nguo zako za utavaa ile harufu ikasikilizika. Kika ni mwili unaweza ukajipaka mafuta, lakini yasisababishi nguo ziwe na harufu. Kisha vaa shuka zako mbili, moja chini na ingine iweke kwa juu. Ukishavaa zile shuka zako mbili, weka sasa nia, uweke nia ya nini? Ya hija yenyewe unataka kufanya katika zile aina tatu za nini? Za hija. Ukishaweka nia hapo, ushakuwa sasa mshuka ya chini na ya juu. Sheikh, shuka ya chini na ya juu. Ndani usiweke nguo. Usiweke nguo, utajikuta unaingia katika masala ya kutoa fidia uchinji. Hapo unaanza talbia, ndio sehemu unaanza talbia, unasema labbaik allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Unaenda na talbia, talbia. Ukichoka unasoma Qur'ani, ukichoka unaleta dhikri. Ndo adabu hizo za pale miqat. Sasa leo kuna mtu ameshaweka nia, anafika anaingia zake msimu, gari inaenda, si washavaa ile manguo mashuka meupe, anaingia zake msimu, shwa shwa shwa, ndani ya simu tu bani, pana mambo ya haramu, pana watu wanavaa ovyo, anatizama zake na huko ashaweka nia. Baadaye anatoka anapumzika, anaanza kupiga simu, ni aje sasa? Anaanza kuongea nyumbani, ataongea mambo ya maajabu ajabu, na yuko katika ibada. Ukishaweka nia, ndugu yangu, mambo yako yote yawe ni ya ndani ya ibada, sawa. Kisha wanatuambia wala haraja alayhi idha lam yaghtasil thumma yalbis thiyab al-ihram izaran wa ridaan abyadaini. Na hakuna tatizo endapo mtu atapofika pale miqati Tulisema ni vizuri uoge, uondoe nywele za kwapani na za sehemu ya siri, lakini anaweza akafika mtu pale akasema mimi siogi, hija yake inakubalika. Lakini vizuri kuoga ujisafishe, lakini akikataa hija yake sio kwamba inakataliwa. Basi afike na vae ihram yake, shuka yake ya chini nyeupe na ya juu nyeupe na vifaini, na jitahidi avae nguo safi, sio nguo unavaa chafu ina mafuta ya sombe. Nguo iwe nyeupe ipendeze, mote muonekane kama nyange nyange, mmeenda kutekeleza ibada ya nini? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha wanatuambia baada ya hapo, walmar'atu laysa laha libas, walmar'atu laysa laha libasun, na mwanamke hana nguo masnunun, hana nguo ambayo imethibiti ya sunna. Kama wanaume sunna ni kuvaa ihram, mwanamke yeye hana nguo, eti ndio nguo ya mwanamke hapana, haipo. Sawa. Lakini wanatuambia bal talbisu ma yustiru au ma yasturu tafasila bidiniha, ni juu lake huyu mwanamke ajitahidi avae nguo ambaye itamstiri mina thiyab min ayi launin ghairu mutabarrijah bizina. Mwanamke ni juu lake yeye akishairimia avae nguo yoyote anayotaka, lakini jilbabi rangi yoyote, afu anapana nguo yoyote rangi yoyote anayotaka, lakini iwe rangi moja. Kisha ajitahidi asioneshi mapambo yake, manake ile nguo isioneshi mapambo yake. Wa indama yabda'u fi talbiyati yakunu bidhalika qad a'lan an dukhuli fi nusuk. Pale ukishaweka nia, ukishavaa zile nguo zako, hiyo ndio alama ya kuonesha wewe tayari umeanza kipengele chako cha ibada ulichopangiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ibada ya nini? Ibada ya hija. Kwa kumalizia, darsa ni lirefu lakini inshallah tutalikata. Kwa kumalizia, watukufu Islam, amma idha kana qudumuhu bahran au an tariqi aljaw, ikiwa kwamba mtu ataingia Maka kupitia njia ya bahari au njia ya anga, faqad jarrat al'ada, kawaida an yu'lina qaida, ndio wale ambao tulisema pilote ama yule mwenye kuendesha safina wanamuita nani? Kapiteni, atoe sinyale kwa mahujaji, jamani, tulifika maeneo ya kuhirimia. Pale pale mahujaji wahirimie, liyastaidda alhujjaj walmu'tamiruna, ili waweze mahujaji na wenye kufanya umra kuvaa ihramu zao. Fa idha asbahu bimuhadhati almiqat ahillu bilhaji au alumra wa akthiru min at-talbiya. Endapo watajikuta tayari wameshafika miqat, basi ni juu lao waweze kutekeleza nia yao ya umra au hija, na wazidishe kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa sana. Wala ba'sa fi hadhihi alhala an yakhruja alhajju au almu'tamir min baitihi fi baladihi bilibasi alihram. Na si vibaya mwenye kwenda kuhiji atokee hapa hapa Burundi amevaa shuka zake. Unaweza ukaenda pale airport siku mnashindikiza mahujaji, tayari haji amevaa shuka ya chini na ya juu. Si vibaya ikiwa kwamba anajua ndege sehemu yenyewe itapita, hawatapita katika yale maeneo ya kutia nia, manake yale maeneo ndege itapita juu. Si vibaya haji akatoka livaa zake ihramu zake hapa hapa nyumbani, akaingia ndani ya ndege na zile shuka zake cha juu na cha chini. Pako nchi nyingi mtaona hata mapicha mahujaji wanatoka huko ndani ya ndege tayari wamekwisha vaa nguo zao, na hiyo ndio inakuwa bora, kwa sababu ukiwa ndani ya ndege wakati piloti anatoa sinyale, jamani, tuko maeneo ya watu kuweka nia ya hija, Ule muda wa kutoa shakoshi, kubadili nguo, labda patakuwa nini, panakuwa pako uzito, haswa hata katika kina mama wanaweza wakaona aibu. Ndio maana ni vizuri mtu utoke umewekea, umevaa nguo zako hapa, ikiwa kwamba unajua ndege itapapita angani maeneo ya watu kuwekea nia. Watukufu wa Islam, tusimame hapa biidhnillahi taala. Akipenda Mwenyezi Mungu, wiki ijayo tutaendelea na tungali katika kipengele nguzo ya kwanza ya nia. Tunaonesha namna gani nia utaiwekea wapi, sio kuiwekea sehemu unayotaka. Pako sehemu maalumu ambazo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliweka ndio nafasi ya kuwekea nia. Na nia unaiweka aje? Ukifika yale maeneo itabidi uoge, na kama uogi basi jitahidi vua nguo zako nini, uondoe nywele za kwapani za sehemu ya siri, kisha vaa shuka zako, kisha ndo uweke nia yako. Na nia ya hija lazima iambatane na aina tatu za hija: almutamatti, lazima ile tamattu au alqiran au alifrad. Utatia nia yenye unataka hapo, inatokana na wewe chenye utasema mimi nataka nifanye hija ya nia ya aina fulani miongoni mwa aina hizo tatu. Leo mahujaji wengi wanajendeaga tu wanatia nia, wakifika huko hawajui ni hija gani wako nafanya, na haya hawawezi wakayajua isipokuwa amekuja kwenye vikao kama hivi vya kheri ndio wanajua, kumbe haji nia lazima iambatane na kipengele cha hija ndio utataka kufanza. Watukufu wa Islam, tutosheke na hayo. Kuna mtu anauliza, salamu alaikum shekhe, abakobwa nabo bambara gute? Mashallah, huyo muntu anauliza kwamba abakobwa bambara gute. Sheikh Jamali, wanawake wanavaaje?
Yaani wanavaa nguo za kujistiri kabisa, maanake zenye hazina marangi.
Mwanamke anavaa nguo ya sheria, jilbabi lake la juu na jilbabi la chini, sawa, au kama ni kijoo chake kipana kisimsifii maumbile yake na kisui na marangi rangi. Kama kitakuwa na rangi moja sawa, cha bleu au cha noire au cha rouge au cha gris, kiwe na rangi moja. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka.
Chai chai.
Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullah.
Kutokana na maelezo yako umezungumza, kuna baadhi ya watu tangu mahaji walikwenda kwa ule wakati wa zamani, wenda hija zao walikuwa nakwenda ili kusema wanafikia sehemu tatu wenyewe watanuia, alikuwa hawajua watanuia nini na watafanya nini.
Naam. Naam.
Ya kwanza, kuna baadhi ya watu wanatoka hapa, anasema jamani, mimi Mungu akinijalia mwaka kesho, mwaka juzi, mwaka kesho, mwaka vijana nitakwenda hija.
Naam.
Naomba ndugu zangu, naomba msamaha, mwenyewe kuna deni nalipa na nini, nakuwa na hiyo nia tu nitakwenda. Mungu bariki, inafikia anakwenda tu moja kwa moja mpaka Maka, ama anakufa kabla hajafikia wakati wa kunuia, atahesabika kama alihiji ama hakuhiji?
Yaani mtu aliyeweka nia ya kwenda Maka lakini hakujaliwa kwenda Maka, akafa kabla hajafika Maka,
Hajafika nafasi ya kunuia.
hajafika yale maeneo ya kunuia hija. Mashallah, ulizo lizuri.
Ukipata tu hela sinakuwa ushatia nia.
Naam.
Hapo zinakuwa zimekubaliwa.
Mashallah. Sasa anauliza mtu aliweka nia ya kwenda hija, na hapa tunajua nia hauiwekei hapa Burundi. Nia ya hija iko na maeneo yake ambayo Mtume aliweka maeneo tano ya mtu kuwekea eko nia ya hija: Dhulhulaifa, Yalamlam, Qarnul Manazil, pako Dhatu Irki na Aljuhfatu. Hayo maeneo hajayafika pale penye unasema hapa ndo naweka nia, unavaa sasa zile shuka na nini. Alikufa hapa hapa. Huyu mtu mbele ya Mwenyezi Mungu atamwandikia vipi? Mwenyezi Mungu atamwandikia kama amehiji kutokana na ile nia aliyokuwa nayo. Wallahu a'la wa a'lam.
Sheikh uliza kisha mzee wetu pale. Naam.
Naam, Sheikh wangu, swali langu lilikuwa ni kuhusu mwanamama amesafiri na mume wake wakafika hadi Maka.
Naam. Naam. Naam.
Yule mume wake sio maharimu wake, lakini kabla ya kutekeleza ibada ya hiji mume wake akafariki. Je, yule mwanamama ataruhusiwa ahiji bila maharimu?
Anaruhusiwa endelee na ibada yake tukufu ya hija. Kitengo cha maharimu ni kitengo ambacho kiko na ikhtilafu kuhusikana na kusihi kwa hija, lakini kauli yenye nguvu inavyoonekana, mtu atakayesafiri bila maharimu hija yake inakubalika, lakini anapata madhambi na makosa ya kusafiri bila maharimu. Na hapo sasa ndo pana uzito. Hija nzuri ni ile yenyewe unarejea kama gisi ulisafiri, ulizaliwa kwa kutoka tumboni mwa mama yako. Sasa wewe unarejea tena uko na makosa ya kusafiri bila maharimu. Sio kama hija yako inakuwa iko na upungufu fulani. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Swali langu linataka kufanana na hilo, lakini liko na tofauti kidogo, kwa sababu mwenye kuandika mahujaji au mashirika yenye kusafirisha mahujaji yote lina mashehe na walimu na maimamu.
Naam. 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 Naam.
Sasa na wao ndio wanaona kama wakiwaambia wakina mama kwamba mwenye hana maharimu wake asiende, wanaona kama watakosa wateja. Kwa swala ni gumu, kwa sababu wakina mama ndio wengi kuzidi wanaume.
Naam.
Sasa wanamwandika na wanampeleka bila kumwambia au kumlazimisha atafute kwanza nauli ya kuingia na maharimu wake.
Naam.
Sasa kati ya Ajati na shirika lenye kusafirisha mahujaji, nani ana makosa?
Naam. Shirika linalosafirisha mahujaji katika hiyo kadhia lao ndilo linakosea, kwa sababu mnapokuwa mmebeba majukumu ya kusafirisha mahujaji, hija ni ibada, japo kweli dini haijakataza mkapata manufaa. Kwa ushahidi wa aya Mwenyezi Mungu anasema liyashhadu manafia lahum, walitafsiri wana wa ilmu manafia ni manufaa ya dunia na manufaa ya akhera. Mtu unaweza ukapata manufaa ya akhera na si vibaya ukapata faida chochote kama riski katika kupata faida unaposafirisha mtu, si makosa. Lakini pale anapokuja mtu, hilo ni jambo la ibada, na ibada ni tawqifia, ni katika yale masaili tawqifia, manake ni kitu ambacho tayari kabisa dini shaka kiweka, hautaleta hoja ambayo haimo ndani ya dini. Anapokuja msafiri kwenda kukuomba labda au kujiandikisha kwa min ajili ya kutekeleza ibada tukufu ya hija. Hija ni ibada, lazima umwambie utaratibu wa hija sawa na Uislamu chini ya mafunzo ya Mtume. Miongoni mwa utaratibu wa hija ni mwanamke asafiri yuko na maharimu wake. Unakuja kujiandikisha, maharimu wako ni nani? Sasa wengi unakutanaga wale wa bi mkubwa, si shehe, hata na wewe unaweza kuwa maharimu wako. Mimi naweza nikakuoa, mimi nitakuwa maharimu wake. Eti sasa unaona uwezo wetu tena ndio hivyo ulisha. Ndio maana Allah kasema istitaa, kwa ule mwenye uwezo. Sawa jamani. Lakini pamoja na hayo, wana wa ilmu kuna kauli ambayo wakasema kwamba kwa yule ambaye labda uwezo maharimu, kupata maharimu itakuwa vigumu, manake labda unakutana yeye tiketi kapewa na mtoto wake yuko Ulaya ndio kamtumia tiketi. Pako kauli inasema huyu mtu hija yake inakubalika, lakini anapata yuko na makosa yeye kusafiri bila maharimu wake. Na hapa ndipo panakuwa pazito. Kwa nini usafiri bila maharimu? Kwa nini uende bila maharimu? Na haya yote lazima zile shirika zote zinawaambia watu, ili mtu aende kutekeleza ibada yake ajue chenye anaenda kufanya. Makosa yako katika shirika.